Hamna siku nazidi kuenjoy kama hivi timu yetu ikiendelea kushinda, kwa sababu tumeshinda mechi ya kwanza 3, mechi ya pili 4. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda magoli yanazidi kuongezeka. Umeona? Kwa hiyo Simba hii ni ile Simba ambayo tunaitaka kwa muda mrefu, kwa kipindi chote tunaililia, kwa kipindi chote tunaitafuta. Hatimaye Simba iliyotafutwa imepatikana sasa.
Mmejipata.
Tumejipata sasa hivi. Shabiki wa Simba sehemu yoyote alipo achukue soda, nitaenda kununua, nitaenda kulipa.
Eh bwana. Bwana, nani amekufurahisha hasa leo kwenye mchezo wa leo?
Binafsi wamenifurahisha wachezaji wengi, wachezaji wote waliocheza kwenye kikosi cha Simba leo, kwa sababu ni wachezaji ambao wameonyesha utulivu, wameonyesha mchezo mzuri, wameonyesha uhalisia wa kucheza kwenye klabu ya Simba. Unajua unapocheza kwenye klabu ya Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo inabidi na wewe uonyeshe ukubwa ambao unaenda kuifanya kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo leo wamejitahidi, wameonyesha, na ndio ile timu ambayo tulikuwa tunaona sasa tunaenda kuweka upinzani na timu nyingine ambazo zipo, lakini kwa mwanzo tulikuwa tunajitafuta, tunapata taabu, lakini hatimaye sasa hivi ndio Simba ile ambayo tunaanza kujipata.
Mechi mbili mnasema mmejipata.
Ya lazima kutokana na performance ambayo tumeiona. Performance leo imejionyesha, performance inazungumza. Yaani kila kitu kinazungumza. Kwa hiyo ingekuwa mimi huaga ni msema ukweli, nadhani mwenyewe unanifahamu. Ingekuwa nimeshaona utofauti mkubwa, ningeshazungumza. Mimi napenda kunyoka hivi, lakini sasa hivi naiona timu yangu imenyooka.
Watani zenu wanasema tangulieni, wao wanakuja.
Sasa wakija watukuta sisi tayari tunasogea kwenda mbele. Mimi naambia labda niwaambie watani kitu ambacho hawakijui. Safari hii wamelamba garasa. Wamelamba garasa. Kwa sababu kama tumeanza hivi hatushuki magoli unajua. Na siku timu yetu ikishinda 3 kuja chini hatutoki uwanjani.
Kwa sababu gani?
Sisi tunataka goli 4, 5 kwenda juu, hatutaki goli kidogo.
Hata mkikutana nao
Hata tukikutana nao, yani safari ndio ile, ndio mwaka wa kisasi. Ndio huu sasa, mwaka wa kisasi unaenda kutimia.
mwaka wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Huu mwaka kwenye ligi tutasameheana. Nawaambia tu kabisa, tutasameheana. Yaani watusamee tu kabisa, kwa sababu kitu tunaenda kukifanya tunataka kukandamiza na kupiga kabisa. Yaani tunafukia fukia mashimo yote yaliyokuwa nyuma. Umeona Ahoua kitu alichokuwa anakifanya kile?
Amefanyaje kwani?
Mara ya mwisho kile kitu kafanya Cristiano Ronaldo. Mimi nakwambia wewe ile Kevin unaiona ile kachukua mpira kaingia nao kati afu kapiga mbali kidogo hivi.
Kwani huwa amefanya? Messi mtupu huyo.
Messi mtupu.
Bwana wewe.
Mimi si nakwambia afu na vitu kama hivyo vinaenda kufanywa na ma MVP. Haifanywi na wachezaji tu wamefanya fanya, ma MVP ndio wanafanya vitu kama vile.
Akina Ahoua. Kwa wale walikuwa wanasema mmepigwa hapo, mnawaambia nini sasa?
Wengine ambao tumepigwa nani Ahoua?
Watu walikuwa wanasema mmepigwa pale kwa Ahoua na Mukwala.
Hamna, kwa MVP yoyote sidhani kama anaweza kuwa na kiwango cha chini. Mtu kama Ahoua kiwango chake kakionyesha. Mukwala tunaendelea kumpa muda kwa sababu bado hatuja kitu tunachotarajia bado hajatuonyesha. Lakini tunaendelea kumpa muda, atafunga akituonyesha tunaendelea kumwamini.
Bado hajaonyesha.
Bado kuna kitu bado hajakionyesha, na ndio maana mwalimu anazidi kumpa muda, azidi kutuonyesha kwenye kitu cha nani.
Ongea na wana Simba. Waambie wana Simba chochote.
Wana Simba ninachowaambia mimi bwana, msimu huu tuje uwanjani kwa wingi, tuisapoti timu yetu, tusiwaseme wachezaji wetu, tunyooshe timu yetu. Tuko kwenye kutengeneza timu.
Rudia hapo kwamba kwenye kuwasema wachezaji.
Tusiwaseme wachezaji, tuipende timu yetu, tushauri timu yetu vizuri. Na kingine ambacho tunataka kukifanya safari hii, timu yetu iende kukaa sawa kabisa, kwa sababu tukianza kuzungumza na kuisema sema timu tunaenda kuharibu baadhi ya vitu ambavyo haviko sahihi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.